Tunaachana kidogo na washikaji zetu wa Nairobi, Kenya. Hapa nakutana na huyu hapa mwamba anaitwa Masauti. Yeye ana track yake mpya inaitwa Kokoriko. Lakini sasa hivi ni kwamba tunapiga na story hapa live moja kwa moja. Na Masauti inatakiwa tujibu kwa nini amekuwa na mashabiki wengi sana Tanzania. Unajua ni moja kati ya wasanii wachache ambao kibongo bongo hapa wanasikilizwa sana.
Oh yeah.
Si ndio? Yeah.
Kwanza nashukuru kabisa kwa Watanzania kukubali mziki wangu na kupokea mziki wangu kwa upendo sana. Nadhani kuwa na mashabiki wengi Tanzania ni kwa sababu ya lugha ninayotumia katika mziki wangu na mahadhi ya mziki wangu pia unaendana sana na Tanzania. That's why Watanzania wanapenda sana kitu ambacho ninachokifanya.
Okay, so anafikiri yeye kitu ambacho anakifanya kwa sababu unajua Mombasa na ongea kile Kiswahili ambacho chenyewe unajua zile mtu wa Mombasa akizungumza huwezi kutofautisha sana mtu wa pwani akizungumza kwa Tanzania.
Yeah. Yeah, kama Pwani, yes.
Yeah.
Yeah, sure.
Kwa hiyo wanakuwa wanaoana, wana Kiswahili kizuri.
Yeah.
Yeah, tofauti na mtu ambaye akitoka Nairobi unajua tu kabisa huyu hapa Kenya kuna namna
Nairobi ni te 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 te.
Lakini sisi Masauti tulimpokea kwenye Kiboko.
fulani.
Uh-uh.
Yeah, Kiboko ndio.
Ile ndio tulifanya si tuipende.
Kuna ile ngoma nyingine alifanya Lava Lava eh?
Yes. Na Rayvany Lava Lava.
Alifanya na Lava Lava.
Si nani kati yao hapo? Yaani moja kati ya watu ambao ngoma zake zimefanikiwa sana kufanya vizuri hapa Tanzania.
Rayvany.
Hata Ipepete Ipepete ile ambayo tumeanza nayo ngoma ya kwanza,
Ya hiyo yeah.
Oh yeah.
ile nayo pia ilikuwa ni noma sana.
All right.
Ai, Masauti ni moja kati ya wasanii ambao hivi karibuni kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti pia kolabo nyingi sana za wasanii tofauti tofauti aliofanya, vijana wapya ambao wamekuja sasa hivi kutoka pande za Kenya na amewashirikisha kwenye kazi zake, lakini pia naye pia au amemshirikisha kwenye baadhi ya kazi. Hapa anatueleza nini ambacho kinapelekea yeye kuweza kufanya kolabo na hawa wasanii au kuwa na kolabo nyingi. Kuna namna yoyote ambayo anaipata?
Ni kweli nimekuwa nikishirikiana na wasanii tofauti tofauti na naamini kwamba kunacho kitu ambacho chaniongezekea kupitia kufanya kolabo na wao, kwa sababu mimi pia napata mashabiki kupitia wao na pia wao wanapata mashabiki kupitia mimi, na pia inanifanya naonekaniwa na pia napata shows nyingi kwa sababu mziki unakuwa ni mwingi katika mtandao, so pia hiyo ni faida kwangu.
Okay. Mziki unakuwa kama mtu akiandika Masauti sio anaenda direct kwenye page ya Masauti.
Mm.
Sometimes anaweza kukutana na ngoma ambayo akashirikishwa au yule mshabiki wa msanii fulani ambaye ameshirikiana na Masauti, basi naye anakuwa anamfuatilia bila yeye kujua, au anaweza ndo akampendea hapo hapo tu na akashangaa akajikuta na mshabikia Masauti kwa namna moja ama nyingine, si ndio maana yake iko hivyo.
Oh yeah. Yes. Mhm. Yeah. Of course. Masauti pia. All right.
Ai, saa sasa Masauti, tueleze kitu kimoja kwako ambacho sisi tunatamani kufahamu. Mwaka jana wakati tunapiga story na wewe kwenye Micharazo Time hapa, ulisema kuna kolabo za wasanii wa baadhi wa Tanzania umefanya nao, lakini hatujaona tena kwamba kuna kolabo zimetoka hivi karibuni kati yako na hao wa Tanzania ambao umefanya nao kazi. Shida inakuwa wapi mzangu?
Ya kweli nimefanya kazi na baadhi ya Watanzania wengi sana ikiwemo Dully Sykes, kuna producer pia nimework naye anaitwa Bonga, kuna Ruby nishafanya naye kazi, Nandy nishafanya naye kazi, wako wengi ambao nimefanya nao kazi, Whozu. So ni tu nadhani ni kazi zao wenyewe, so wanajua wenyewe mipango ya hizo kazi. That's why unaona zingine hazijatoka, lakini ile nilifanya na Nandy iko kwenye mipango yangu mimi mwenyewe, ambapo nitapanga lini ndio ambapo nitaitoa hiyo kazi, lakini watu wasubirie na waendelee kunifuatilizia, kazi zitatoka na wataziona.